BEYONCE na JAY Z ni wanyama kuliko DIDDY. Karibu Gongazote Media. Mimi ni Baya Kimoihola. Tafadhali usisahau kusubscribe kupata makala zetu katika kituo hiki namba 1 cha burudani. Katika ulimwengu wa burudani, majina ya JAY Z na BEYONCE ni makubwa kuliko maisha yenyewe. Wamejijengea heshima isiyotikiswa kama mfalme na malkia wa muziki wa hip hop na R&B, huku wakimiliki utajiri wa mabilioni ya dola. Lakini sasa mwanamke mmoja alijitokeza na kudai kwamba wanandoa hao sio watu wema kama wanavyoonekana. Huyu ni JAGUA WRIGHT, msanii wa zamani wa R&B aliyekuwa sehemu ya kundi la The Roots ambalo lilitikisa muziki wa hip hop na neo soul miaka ya 90. JAGUA WRIGHT amefunguka kwa kishindo akisema kuwa JAY Z na BEYONCE wana historia chafu ambayo dunia bado haijagundua. Namnukuu akisema, yeye na mkewe BEYONCE ni wanyama kuliko hata DIDDY. Ninazungumza na wahanga watano muda huo ambao wamesema wapo tayari kuzungumza kila kitu. Dunia itashtuka pale tunapoanza kufungua kurasa kuhusu wanandoa hawa. Wamefanya mengi maovu kuliko hata DIDDY. Wamewaumiza maelfu ya watu. Kuna kesi kubwa kuhusu hao wawili, alisema JAGUA. Kauli hii ilizua mtafaruku mkubwa mitandaoni, huku mashabiki wakijiuliza, je, kweli JAY Z na BEYONCE wana siri chafu ambazo dunia haijui? JAGUA WRIGHT, kwa wale wasiomfahamu, alikuwa mmoja wa wasanii wa kike waliotamba kwenye muziki wa Neo Soul miaka ya 90 na mwanzoni mwa mwaka 2000. Aliwahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kama The Roots, JAY-Z, Erykah Badu na Common. Lakini licha ya kuwa na sauti kali na kipaji cha hali ya juu, alipotea kwenye ramani ya muziki ghafla. Kwa miaka mingi amekuwa akidai kuwa kulikuwa na nguvu za giza zilizomfanya apotee. Hii siyo mara ya kwanza kwa JAGUA kuibuka na tuhuma nzito kuhusu mastaa wa muziki. Aliwahi kusema kuwa DIDDY ni mnyama. Aliwanyanyasa kimapenzi wasanii wengine wa kiume na wa kike kwa nguvu zake za kibiashara. Sasa anaelekeza mashambulizi yake kwa JAY Z na BEYONCE, akidai kuwa wanandoa hao wamefanya maovu makubwa zaidi. Alipoulizwa kama anaweza kuthibitisha madai yake, alisema kuwa ana wahanga watano tayari kuzungumza. Hata hivyo, mpaka sasa hakuna ushahidi wa wazi uliotolewa dhidi ya JAY Z na BEYONCE. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa JAY Z kuhusiwa na tuhuma za kutumia nguvu na hila kuwazima watu kwenye tasnia ya muziki. Msanii Damon Dash, aliyekuwa mshiriki wa JAY Z kwenye Roc-A-Fella Records, aliwahi kusema kuwa JAY Z alimgeuka na kumpindua kibiashara, akimwacha kwenye lindi la umaskini. Msanii KANYEWEST, ambaye aliwahi kuwa kama mdogo wake JAY Z, aliwahi kumtuhumu kuwa ni mtu anayejali pesa kuliko uhusiano wa kibinadamu. Kwa miaka mingi JAY Z na BEYONCE wamekuwa wakihusishwa na tuhuma za kuwa sehemu ya kundi la siri lenye nguvu za kushawishi burudani duniani. Lakini kwa upande mwingine, mashabiki wa wanandoa hawa wamesema kuwa hizi ni chuki za kawaida kutoka kwa mtu aliyeshindwa kimaisha na sasa anatafuta umaarufu. Madai haya yanaibuka wakati ambapo DIDDY mwenyewe anakabiliwa na skandali nzito. DIDDY ambaye kwa miaka mingi alionekana kama baba wa hip hop, sasa anatuhumiwa na uhalifu wa kingono, biashara haramu na matumizi ya mabavu. Kama JAGUA WRIGHT anavyodai, DIDDY huenda ni sehemu ndogo tu ya mfumo mkubwa wa udhalimu ndani ya tasnia ya muziki. Ikiwa JAY Z na BEYONCE wamefanya mabaya zaidi kama JAGUA alivyodai, hili litakuwa pigo kubwa kwa tasnia nzima ya muziki duniani. Mpaka sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoweza kuthibitisha maneno ya JAGUA WRIGHT. Lakini jambo moja ni wazi, tuhuma hizi zimefanya watu wengi kuanza kutazama kwa makini maisha ya JAY Z na BEYONCE. Je, watajibu madai haya au watayapuuza? Je, kuna ushahidi wowote utakaojitokeza kuunga mkono haya? Je, hili linaweza kuwa tukio kubwa linalotikisa tasnia ya muziki kama ilivyo kwa kesi ya DIDDY?
Hadi sasa Jay-Z na BEYONCE hawajasema chochote. Lakini dunia inasubiri kuona kama hii ni njama ya kuchafua majina yao au kuna ukweli mkubwa unaosubiri kufichuliwa.